Ni Planet Bongo.
Haya bana, tupo na LULUDIVA pia. Safi kwa mara nyingine tena.
We.
Muda umeenda kweli kweli. Sasa hivi nywele zilikuwa nyeupe zikawa nyeusi zikawa brown.
Niambie mwanangu. Ah, utachoka kuhesabu, achana nazo.
Zitakusumbua, kuna hadi
Ah.
At the end of the day, Lulu karudi tena hapa.
za papo.
I'm so happy to meet my family, Planet Family.
Na wewe umeanza kuongea Kiingereza. Si ndio huyo aloshinda kwa jamani, si ndio huyo aloshinda kuongea Kiingereza kwenye Big Chawa huyu. Njoo, njoo. Njoo, njoo.
We are happy to see you again.
Okay, me as Lulu,
Kazi inaanza.
Mapambo yanaruhusiwa.
as sexy lady, I'm speaking in front.
Oh yeah.
No, in front. Jamani, okay.
Ndo mbele.
Nazingua jamani, I'm so happy to meet you guys.
Yeah, heri ya mwaka mpya pia by the way.
Ya, kwenu pia jamani, nimefurahi kumuona Dula, nimefurahi kumuona AJ, nimefurahi kumuona yani wote nimefurahi kuwaona.
Oh yeah.
Jomoni.
Jumoni.
Lulu, tumeona ulivyoweza kuspend mwaka jana, umetanuka sana Kenya na nini na wapi na pale na nini. Ila kuna ile picha ya kupika ile.
Na kila alivyokuwa akipanuka ndo watu walivyozidi kukutamani zaidi.
Bwana wewe.
Ehe, wengine walikuwa hawakujui, sasa wamepata mashabiki wapya na vitu kama hivyo.
Mzee
Panuka on point.
Si ndio?
mwenzangu.
Eh?
Panuka on point.
Kupanuka.
Si umesema amezidi mwaka jana amepanuka zaidi.
Na
Yeah, ndo nasema kila alivyokuwa akipanuka ndipo
Dula.
watu wakazidi kumtamani zaidi.
Dula.
wengine walikuwa hawakufahamu.
Usijitoe akili.
Dula, maneno mazito tumie weye, tumie nikitumia kesi.
Mama.
Nasemaje? Umeongeza idadi ya mashabiki zako?
Oh, yes. Yes. Idadi ya mashabiki namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah si haba. Mashabiki wanazidi kuongezeka. Hata naweza nikasema kazi mpya ilivyotoka tu nimepata mashabiki wengine wapya.
Oh yeah.
Wengine ambao walikuwa hawaamini kwamba LULUDIVA anaweza kufanya kitu kama hiki, lakini wameamini.
Oh yeah.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru na wote ambao wanasupport kazi yangu. Kuna watu ambao nimeanza nao, sio kuanzia kwenye media hadi mtaani, hadi kwenye mitandao. Wameanza na mimi toka naanza kazi, hawajai kunichoka. Unajua kuna mapungufu hapa na pale. Msanii kwanza kabisa, msanii unaweza ukafanya kitu ukamkera shabiki yako.
Yeah.
Msanii unaweza ukafanya kitu ukamkera mtu unafanya naye kazi.
Oh yeah.
Lakini still wanabaki na mimi, wanaendelea kunipokea kama nilivyo. Wanajua kwamba Lulu ni binadamu kama binadamu wengine, na still wanaendelea kumsupport. Shout out kwao, nawapenda sana, sitawaangusha. Mwaka huu ni wa maajabu.
Mbona unalalamika kwamba unapika mwiko uko chini mara sufuria iko hivi? Mimi nimeangalia zile comments pale and I was like, yeah.
Ile ilikuwaje ile?
Ni nini kimetokea pale?
Kwenye nini mwiko?
Au kwenye upishi tu, yani mbwembwe zako za kupika zipoje mpaka ile picha ikatokea vile kwenye action?
Hapana, ile ni picha tu kama nani, kama picha zingine tu jamani. Kwani ile picha ilikuwa na matatizo gani? Nashangaa ameanza kutukana.
Sisi watu.
Comments naona zilikuwa ziko zina diss sana, labda mazingira ambayo ulikuwa labda wanahisi kama sio mpishi mzuri hivi ama
Afu nawaigizia kwamba mwiko uko chini ila napika. Mwiko kila kitu kipo jamani, napika. Shaelewa, anapika nini?
Ile picha, ngoja niseme sasa. Ile picha ilikuwa anapika ni mdada pale nyumbani.
Oh yeah. Oh yeah.
Alikuja kunitembelea Daimelda nyumbani kwangu. Alipokuja kunitembelea mimi na jiko ndani kwangu. Yani ndani tu ukiingia ni opening kitchen na seble, yani ukifungua tu unakuta hivyo. Kwa hiyo dada alikuwa anapika chakula pale, alikuwa anaandaa chakula chake kwa sababu tulikuwa ni muda wa lunch tushakula. Kwa wakati anaandaa chakula chake akamkuta dada, kwa alikuwa anataka kupiga picha zake za mpaka home. Kupiga kwa akawa anataka kama content kwa ajili ya kwamba ionekane na sehemu ya kupikia. Kwa mimi sikuangalia kwa kuwa nilikuwa nimetoka ndani nikaenda nikaketi pale. Kwa nilivyoketi nikapiga picha.
Akasahau kwamba Waswahili wanazingatia.
Kwa kumbe pale kulikuwa kuna carrot chini, kuna hoho, bilinganya. Kwa mimi sikuona. Nilivyokuja kuona nilikuja kuona mtandaoni kwa sababu picha zenyewe pia siku preview.
Oh yeah.
Alipiga afu mimi nikaacha.
Oh yeah.
Yes, kwa ilikuwa mtafaruku kidogo, lakini by the way watu waelewe kwamba LULUDIVA ni Mswahili. Achana maisha yote, mimi nimepika, nimekaa chini, sio nimefanya nini. Nikubaliane tu kwamba ukweli bwana, mimi ni Mswahili.
Yeah.
Wasitaki kunijaji kwamba oh sijui ni nini.
Mzungu sana.
Yaani kwamba nikifanya kitu oh kafanya, Mswahili
Unaonekana.
Kama mzungu mzungu wetu.
kafanya.
Yaani unavyoonekana onekana Uswahili mpaka uniambie. Usiponiambia
Kwanza angalia alivyojishika ile mkono.
Kweli?
Jamani.
Jamani.
Jamani, leo mmeniponio.
Na mimi na swali langu kidogo. Mziki sasa hivi anaofanya LULUDIVA ni mziki wa trend, if ni kusema hivyo inakuwa sawa. Unafanya mziki wa trend?
Ambao upo.
Trend, yani ikitokea kitu na wewe unakifuata kama ndo mziki huo unaofanya, ndo huo unaofanya.
Naye anaenda. Yeah, nilimaanisha hivyo.
No, no, no. Mimi sifanyi muziki wa trend. Ukiangalia kama mimi na miezi 6 sijaachia nyimbo. Hapo katika miezi 6 kushaongeleka vitu vingi sana vya kutrend kuhusu mimi. Why sikuachia nyimbo? Lakini ilikuwa ni muda wangu sahihi wa kuachia nyimbo yangu. Nikaona mashabiki wananihitaji, that's why nikaachia nyimbo. Lakini sio kwa sababu trend ilikuwepo. No, mimi kuongelewa ni kitu cha kawaida kwa sababu mimi am artist. Kwa kuongelewa ni kitu cha kawaida na msanii lazima uongelewe. Iwe kwa uzuri au kwa ubaya ndio watu wanajua kama wewe upo.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Yes. Kwa hiyo mimi muziki wangu sio trend. Muziki wangu mimi ni muziki mzuri ambao unapendwa na mashabiki zangu.
Nadhani nilivyosema trend kidogo imechanganya. Yaani kwa mfano kukitokea certain type of music, labda watu wanaimba Kwaito, unaenda na Kwaito.
Kwaito kwa mfano.
Labda siku hizi tunazisikia hizi videos, labda kwa mfano, ngoja nitolee mfano mzuri kabisa. Kati unakuja, ulikuja na system ya video za South Africa. Sasa hivi zimepungua, zimekuja video za manyumbani na nini kwa hali ya kawaida. Una utamu ina video hali ya kawaida, video yako mpya nimeiona the same, you know.
Yes, na yeah. The same, yeah.
Ndio maana nikauliza ni unafanya mziki wa trend.
Okay. Okay, muziki wa trend ni kwamba kama sasa hivi mnajua ni lazima ujue mashabiki zako wanahitaji nini.
No.
Huwezi tu kufanya kwa sababu wewe ukifanya una enjoy. Yaani enjoy wewe na wenzako basi, unaelewa?
Naombeni mumpelekee pia salamu bwana mkubwa.
Kazi yangu
Anaitwa nani tena?
Shasho.
Shasho.
Tuna wewe baba.
Salamu alaikum.
Okay.
Tunawe.
Tunaye.
Sasha.
Endelea, endelea, unatusaidia.
Unaona, kwa mimi katika mziki, wakati naanza nilikuwa nimeanza kuna ile usimwache, unaelewa?
Oh yeah.
Nikaja nikatoa utamu, alafu nikaja nikatoa Give It To Me, unaelewa?
Oh yeah.
Lakini nikaona mashabiki zangu for utamu nimeona kabisa kwamba Waswahili wananikubali. Yaani muziki wa mtaani unanikubali na unapenda.
Oh yeah. Oh yeah.
Why not nisitoe tena nyimbo ya mtaani?
Oh yeah.
Alafu huwezi kushuti nyimbo kama ile amezoea, alafu mazingira anayoonyesha mule ndani, simu inaonyesha ni Uswahilini nyumbani, mazingira ya nyumbani ionyeshe vile vitu, alafu ukaenda kumshuti South Africa, haiwezi kuleta maana. Kwa lazima uende na content ya wimbo ili kuleta maana ya kitu ulichokiimba.
LULUDIVA asingekuwa anafanya muziki angekuwa nani?
Nzuri.
LULUDIVA singekuwa anafanya mziki, angekuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana na ni mrembo pia. Yaani angekuwa anahusika na vitu vya urembo.
Oh. Naam.
Bongo movie.
Naam. Nadhani biashara yako pia ingekuwa inahusu mambo ya urembo.
Yes, ingehusu mambo ya urembo.
Oh yeah.
Oh yeah.
Yes, na vitu vya diamonds, dhahabu ndio ni vitu ambavyo ningedeal navyo kuhusu warembo, yeah.
Wow. Haya, sawa, tukasikilize kazi ya LULUDIVA basi. Iseme kidogo, itambulishe, tukaisikize.
Nani kaandika?
Yeah.
Okay, nimefurahi sana leo kuwepo hapa mashabiki zangu, narudi tena kwenu kupitia Planet Bongo ya East Africa na kukaribisha uende ukasikiliza nyimbo yangu mpya kabisa inaitwa Amezoea.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Leo kabisa unaisikiliza kwa mara ya kwanza kupitia East Africa.
Na barabara kabisa.
Kibao matata.
Kwa mara ya kwanza kabisa unaisikia katika Bongo Flava na kukaribisha na kaenjoy, kwa sababu I know unaenda kuipenda na I know this hit inaenda kukutouch pale palipo. Karibu sana.
Oh yeah. Haya, haya.
Planet Bongo. Bongo.
Square Music.
Hii ni Planet Bongo.